Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu cha Hesabu sura ya 12. Hesabu sura ya 12. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7 na wa 8. Hesabu 12 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi wala si kwa mafumbo. Na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Tuombe. Mwenyezi Mungu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa wafalme, ni jioni nyingine e Bwana iliyokubalika machoni pako. Umetupatia, umeturuhusu kuwepo na umependa tuwepo. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya matendo yako makubwa unayoyatenda katikati ya maisha yetu. Ninakuheshimu sana Mfalme, ninakuadhimisha sana, ninakuinua uliyeinuliwa juu. Tunakuhitaji jioni hii ukatuhudumie kwa kadiri Roho wako Mtakatifu apendavyo. Nipe maneno ya kusema kwa ajili ya kusanyiko hili, lakini na mimi maneno hayo yakanisaidie. Barikiwe jina lako kwa kuwa uko pamoja nasi saa hii. Najiachia wakifu mikononi mwako, nikiweka makutano yote haya mbele zako e Bwana. Tengeneza mazingira ya kuelewana katika ulimwengu wa roho, ili kila mtu na yule aliyomkusudia apokee sehemu ya kwake jioni ya leo. Ninakutukuza, ninakuinua katika jina la Yesu, amen. Tukae. Na nisije nikasahau, mchungaji, nakushukuru sana. Mungu akubariki pamoja na uongozi mzima. Wakati tunakuja, dereva wangu yuko pale, anaitwa Eri. Hivi ilikuwa jana au leo? Nafikiri jana jioni. Jana jioni, kama sio jana jioni ni leo. Ni leo asubuhi nafikiri. Asubuhi wakati tunakuja. Tukawa tunajiuliza naye maswali haya. Ilikuwa kuwaje mpaka wanialike kuja hapa kuhudumu? Ndio lilikuwa swali. Lakini yeye akaniambia hivi, askofu, unajua wanawafahamu. Hata kabla ninyi hamjajitambulisha wanakuwa wanawafahamu. Na waliona wewe huu mkutano ni sehemu sahihi kwako. Nikamnyamazia, sikumwambia kitu kingine. Miaka michache iliyopita tulikuwa na uchaguzi kanisani kwetu. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, wanatengeneza uongozi wa kitaifa. Nilipata muda wa kuomba chumbani kwangu. Nilikuwa naomba, natembea, naenda narudi, natembea, naenda narudi. Mke wangu alipoingia akanikuta naomba, akanisikilizia naomba kitu gani. Nilikuwa naomba hivi. Natembea naomba, Mungu nisaidie. Kanisa linaenda kwenye uchaguzi wa viongozi wa kitaifa.
Ninakusihi Mungu unipe cheo. Naomba, natembea. Naomba Mungu unipe cheo kwenye uchaguzi tunaouendea. Na ili nijue kwamba hicho cheo ni cha kwangu, hata nikipambanishwa na mtu mwingine aniachie peke yangu na nipite bila kupingwa. Naomba, natembea. Alafu cheo chenyewe nikikwambia utacheka kweli. Naomba Mungu unipe kuwa mlezi wa vijana kanisa la Mennonite Tanzania. Sasa hicho cheo ni kizuri. Na kwa nini nilitaka? Nikisoma Biblia ilikuwa inasema nimewaandikia vijana kwa sababu. Napendaga hiyo tu, kwa sababu. Moja, wanazo nguvu. Nilipokuwa naona vijana wanacheza hapa, nikasema Mungu, hivi wakaletwa, halafu sijui kwa nini. Unajua nilikaa nikainama hapo tu. Ghafla nikasikia mchungaji anaita watu wa miaka 55 kwenda juu. Nikanasema ngoja nione watachezaje. Walivyokuja wazee nikaona wanatembea wanaenda wanaenda. Nikasema kumbe nilifanya uchaguzi mzuri kuchagua kuwa mlezi wa vijana. Kwa nini? Wanazo nguvu. Walivyokuwa natoka hapa na jasho na watazama, nikasema ee Mungu, nimejaribu jaribu lakini viungo vikagoma baadaye. Wanazo nguvu. Hiyo ni sababu ya kwanza iliyosababisha niombe kuwa mlezi wa vijana. Lakini sababu ya pili ni hii, kwa sababu wamemshinda yule mwovu. Sasa ukitaka ufaulu, jiunge kwenye jeshi lenye nguvu, tena ambalo limemshinda mwovu, kama wewe ni kiongozi wa kiroho. Kwa hiyo ukinialika kwenye shughuli yoyote inayoambatana na vijana, uwe na hakika nitaahirisha ile nyingine nije kwa vijana. Wakati nimeinama hapa nikawa nasikia kitu cha ajabu sana, kigumu. Kuna siku nitakuwa mlezi wa vijana CCT. Nawaambia sikudanganyi. Na mtakuja mseme, wakati nimeinama hapa ninaona kabisa mbona Mungu hiyo ya kwangu hiyo. Yaani waliopo waanze kujiandaa tu kuniachia. Mimi sikutanii. Mtashangaa, mimi sikutanii kabisa. Nimesikia nimekaa hapa kabisa. Utakuja ushangae siku tukienda kwenye uchaguzi huko CCT. Wanaweza kutatoka kasema hii ya kwako. Nimeisikia nimekaa hapa. Takuja kulea vijana. Napenda vijana. Na kama Mungu amenisemesha nitawalea. Hata ipite miaka mingapi nitawalea. Bwana Yesu asifiwe. Hilo nimekuambia tu, hiyo ushuhuda itakuja kutokea siku hiyo utatoa sadaka ya shukrani. Bwana asifiwe. Sasa tunataka kumaliza. Ninamshukuru Mungu kwa wale rafiki wa mchungaji. Wakati wako hapa natafakari sana. Nikasikia tu Bwana Mungu nashangaa. Hivi. Hivi. So unaweza kuimba nitoa hivi nilivyo. Kabisa. Ukiona ndugu zangu hao wanampenda Yesu kiasi hicho, sembuse mimi na wewe. Umefanya kitu kizuri cha kimungu. Mungu akubariki sana. Uliyeachilia sadaka yako kwa ajili ya ndugu zangu hao, Mungu akubariki sana. Yawezekana ikawa ni sadaka bora kuliko sadaka nyingine ambazo umewahi kutoa. Na imepatikana 340,000. Na mimi na hakika itafika hata 500,000 na kuzidi. Watu watafanya tu. Na kati ya jambo ambalo Mungu anatutaka tufanye ni kuwatazama watu wa namna hiyo katika mazingira yao, katika hali yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anataka kuongezea sadaka hapo? Kuna mtu anataka kuongezea sadaka kwenye hiyo imepatikana 340,000. Kuna mtu anasikia mzigo moyoni kwamba wacha niongeze kidogo. Yupo? Nyosha mkono kama upo. 50,000. Hiyo kabisa nimesikia. Kuna mwingine imefika laki ngapi hiyo? 390,000. Nimeona kabisa hiyo na mimi nimetulia tu, Roho Mtakatifu tusaidie. Sema kaka. 50,000. Zimefika laki nne na ngapi? Na 40. Mimi nimesikia kabisa zinafika 500,000 na kuzidi. Nani mwingine anasikia mkono kufanya? Unasikia moyoni, usifate mkumbo. Nimesikia moyoni.
Ni shilingi ngapi hiyo? 60,000. Mimi sijui hesabu zimekuwa ngapi hizo? Zimeshafika 5. Nimeona zimezidi, sio 5. Mimi niona zimezidi. Kuzidi hata ikiwepo 1000 imezidi. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Kuna mtu mwingine yuko hapa anasikia mzigo huu. Sema nami nasikia na mimi kuweka hapo sadaka yangu. Asante, Mungu akubariki. Imezidi. Na hiyo ndio tulikuwa tunatafuta kwamba itazidi na imezidi. Mungu awabariki sana. Tunaenda kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina. Bwana asifiwe. Na wewe unaleta nyingine, itazidi tu. Imezidi. Hizo hatutahesabu zinazozidi. Na wewe dada unaleta, mimi nisikia imezidi. Umeona 500,000 na kuzidi. Imezidi. Hiyo ya kuzidi haitahesabiwa. Na wewe kako unaleta. Mimi na nyamaza, Roho Mtakatifu afanye tu. Niliona imezidi. Asante, imezidi. Ya kuzidi hatutahesabu. Asante, Mungu akubariki sana. Dada na yeye analeta. Mimi nimeona imezidi. Na huyo dada analeta, imezidi. Acha izidi tu. Bwana Yesu asifiwe. Si imezidi. Na dada analeta, imezidi. Yeah. Oh. Na wewe unapeleka, imezidi zaidi. Na hawa wanapeleka. Mimi niliona tu imezidi. Niliona imezidi tu 500,000. Kwa sikujua. Imezidi. Inaendelea kuzidi tu. Bwana Mungu nashangaa. Tunaweza kuimba beti la kwanza ili afu tuingie kwenye neno la Mungu kwa dakika chache. Mnisaidie kuimba Bwana Mungu nashangaa. Alafu tutakwenda kusikiliza neno la Mungu. Inaendelea tu kuzidi kwa sababu Roho Mtakatifu si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye ni Mungu siku zote. Mimi niliona imezidi 500,000. Na nikataka kushangaa sana. Wakati mnajivuta mimi nashangaa sana rohoni. Sema Mungu hiki kitu gani? Mungu hajawahi kusema uongo hata siku moja. Mimi niliona inazidi 500,000. Kabisa. Niliona inazidi na inaendelea kuzidi tu. Acha izidi tu kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa
Unaweza kuimba Bwana Mungu nashangaa. Nikitazama kama vilivyo
nyota nguru
nyota
Vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza wako Bwana Mungu, Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota nguru, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uweza roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo naimba roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo.
viumbwavyo Simama juu tumshukuru Mungu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, ninakushukuru jioni ya leo. Wewe ni Mungu na unabaki kuwa Mungu. Ninakushukuru kwa ajili ya watoto wako, e Bwana, walionyoosha mikono yao kwa ajili ya sadaka hii, kwa ajili ya wapendwa wetu.
Bwana Yesu, tumekuona kwa namna ya pekee na ya ajabu. Kila aliyenyosha mkono wake kuweka sadaka yake mahali hapa, e Bwana, ninamkabidhi mikononi mwako, e Mungu. Nenda kambariki, nenda Mungu kamsaidie, nenda Mungu kamfungulie mahitaji yake, nenda Mungu kakutane na majibu ya maombi yake, nenda Mungu kamwezeshe sawasawa na haja ya moyo wake. Sadaka hii, e Mungu, tunaiweka wakfu kwa ajili ya watoto wako na watumishi wako. Itakapokuwa inatumika, itumike vyema kwa ajili ya utukufu wako, na waipokee kwa shukurani, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae. Asanteni sana. Jana tulizungumza namna ya kukaa uweponi mwa Mungu, na nikakwambia viko vipengele vitatu. Jioni ya jana tukashughulika na kipengele kimoja cha uadilifu. Leo asubuhi tulishughulika na kipengele kimoja cha uaminifu, unyenyekevu. Unyenyekevu. Na tukazungumza maana ya unyenyekevu. Sasa nikawa nimeachia kipengele kidogo sana kwenye unyenyekevu, alafu nimalizie kile kipengele cha tatu. Kama unaandika, andika hivi: mambo machache, mambo machache yanayoweza kukuonyesha, mambo machache yanayoweza kukuonyesha kiwango chako cha unyenyekevu. Mambo machache yanayoweza kukuonyesha kiwango chako cha unyenyekevu. Mambo machache. Yako mambo mengi sana ambayo yanaweza kukuonyesha kwamba kiwango chako cha unyenyekevu kiko kwenye kipimo gani. Na hii huhitaji kupimwa na mtu yeyote. Ni wewe mwenyewe tu ukitazama hayo mambo unaona kabisa kiwango changu cha unyenyekevu kiko kwenye kiwango gani. Yako mambo mengi, hatuna muda. Kwa hiyo unaweza ukajiona mwenyewe tu hata bila kuambiwa na mtu, ukaona kwa kweli mimi ni mnyenyekevu, kwa kweli mimi sio mnyenyekevu, kwa kweli ninaigiza unyenyekevu, sio wa kwangu. Yako mambo machache. Na mimi jioni ya leo nataka nikupe moja tu, moja. Jambo moja wapo linaloweza kukuonyesha kiwango chako cha unyenyekevu. Moja, moja tu. Ni kiwango chako cha maombi. Kiwango chako cha maombi, kiwango chako, sio cha mtu mwingine, cha kwako cha maombi. Kile kiwango cha kwako cha maombi ndicho kinachokupa kujua kiwango chako cha unyenyekevu kikoje. Maombi, kiwango chako cha maombi. Unapima kiwango, unajua. Ni rahisi sana kujua hivi, siku hizi kiwango changu cha maombi kimeshuka. Na saa nyingine unaweza ukaona kiwango chako cha maombi kimepanda, kimeongezeka. Hii ni ya kwako mwenyewe tu, unaona. Unajipima mwenyewe tu, unaona kiwango changu. Hata mwenyewe unaweza ukasema, yani siku hizi bwana, kiwango changu cha maombi kimeshuka. Ukishagundua kiwango cha maombi kimeshuka, tafasiri yake iliyo nyepesi inakuonyesha hivi, kiwango chako cha unyenyekevu kimeshuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia tangu asubuhi, sema amina hata kama uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Kiwango cha maombi ndicho kipimo, ndicho kinachokupima. Unaweza ukampima mtu tu kwenye kiwango cha maombi kikoje.
Ukimwambia mtu mwingine hapa tuombe, unaweza ukashangaa akaomba dakika 2, dakika 3, maombi yameisha, yamekata. Hajagombana na mtu, maombi hakuna. Na saa nyingine anaweza kuamua tu kusikilizia wengine wanaombaje, amekaa tu, ametulia. Unagundua tu kwamba kinachomsumbua kiwango chake cha unyenyekevu kimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ni hatari kubwa sana, kubwa sana. Kuna kipindi nilijifanya niko busy. Busy kweli. Nikifika nyumbani tu wakitaka kuomba nawaambia ombeni, naenda kulala. Nikiwa mchungaji hivi hivi, sembuse wewe. Sembuse wewe. Na kweli mwili umechoka, sio kwamba naigiza kuchoka. Hebu fikiria hivi. Nimekuwa hapa juzi na jana na leo. Alafu kesho naanza mkutano Temeke. Kesho tu naanza mkutano Temeke. Napiga mkutano huo Temeke na umaliza Jumapili jioni kama saa hizi. Alafu nikimaliza tu mkutano jioni naondoka saa hiyo hiyo naenda Arusha. Nakuwa na mkutano Arusha kuanzia tarehe 9. Ninahubiri mpaka tarehe 15. Namaliza tarehe 15, tarehe 16 asubuhi naondoka naenda Musoma kwenye huduma. Nakuwa Musoma tarehe 17 mpaka tarehe 21. Tarehe 22 asubuhi nimeondoka, niko Shinyanga, kanisa la AIC pale wanaita Kambarage. Nahubiri mkutano kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 29. Unaweza ukajua unavyomhitaji Mungu ni kwa kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza lazima umwambie Mungu, nipe sauti isije ikakwama. Maana lazima utunze hiyo sauti. Ikikwama unafanyaje? Unawezaje kuongea siku zote hizo mwezi mzima? Hakuna siku moja unapumzika. Lakini unasafiri, unabadilisha hali ya hewa, unabadilisha vyakula, unabadilisha mazingira, lakini umo tu. Lazima uhubiri kwa siku zote hizo, lakini bado Mungu akupe sauti fresh, itoke kama Mungu alivyokusudia. Sio kitu chepesi. Na kwa staili ya namna hiyo hauwezi kukwepa kitu kinaitwa maombi. Hautakwepa, ni lazima utatafuta Mungu akusaidie. Kwanza akupe afya, pili alinde familia yako, aishike kwa mkono wake. Maana yake nini? Chochote kinachoweza kukatisha kwenye familia kinaweza kuwa ni kikwazo cha wewe kutokuendelea. Juzi usiku nilikuwa namwambia Elia, nakumbuka hapo saa 7 ya usiku napigiwa simu, mjukuu wangu mmoja anaumwa sana, yuko Musoma. Wananiambia, baba askofu, mjukuu wako anaumwa sana. Nikamwambia kwa hiyo mnataka iweje? Saa 7 ya usiku na mimi sio hospitali. Wakaniambia hivi, tumekupigia ili utuombee, la kwanza. Nikawauliza la pili, tunataka kumpeleka hospitali, na nikawazuia. Nauliza maswali magumu kabisa hivi. Sasa we baba, we ndiye baba yetu, tuliona tukwambie kwanza. Ni mtoto mjukuu wangu kabisa wa mtoto wangu wa kuzaa. Alafu akili ikanijia saa hiyo hivi. Hebu fikiri mawazo alivyokuja. Nikaanza kukemea. Nikawaza, Mungu wangu, akifa saa hii, we na hakika ningempigia mchungaji nikaahirisha kuja hapa. Lakini nikamwambia Mungu, hebu Mungu, hebu tunza huyo mtoto. Wakampeleka hospitali, akatibiwa. Baadaye akaniambia tumetoka. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaweza ukaangalia mojawapo ya jambo unalopaswa kuangalia kupima hali yako ya unyenyekevu ni kiwango chako cha maombi kimekaaje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ni nini? Na niwafundishe kichekechea. Maana mtu anaweza kusema sasa askofu huyu anatuuliza maombi ni kitu gani wakati tunaomba kila siku. Unaweza kuwa unaomba lakini hujui ni nini. Maombi ni nini? Maana tunasema kipimo, jambo linaloweza kukuonyesha kiwango chako cha unyenyekevu ni kiwango chako cha maombi. Sasa kiwango cha maombi. Maombi ni nini? Moja, ambayo kila mtu anaijua, hakuna asiyeijua.
Yaani ukiwa Mkristo unasali unaijua, hata ungemwambia nani anajua, hata ninyi unaijua, hata nisipokuambia, lakini ngoja niseme tu ili notice zikae vizuri. Moja, maombi ni mawasiliano na Mungu. Hayo ndio maombi. Hiyo yote kila mtu anaijua, mawasiliano na Mungu. Ukiwasiliana na Mungu ni maombi. Mawasiliano na Mungu, hiyo unaijua, na mimi sikuitaka sana hiyo. Ya pili, maana ya pili, hii ndio nilikuwa nataka. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu. Sijui kama unaelewa tofauti iliyopo. Nisikilize vizuri. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu ili kumsihi Mungu aingilie kati. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu ili kumsihi Mungu aingilie kati. Aingilie kati, aingilie kati. Aingilie kati ni kitu gani? Aingilie kati mambo au maswara ambayo muombaji anakiri kwamba peke yake hawezi. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu katika mambo au maswara ambayo muombaji anakiri kwamba peke yake hawezi. Hayo ndiyo maombi. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu ili kumsihi Mungu. Unamsihi Mungu aingilie kati. Anapoingilia kati katika mambo au maswara ambayo unadhani bila Mungu peke yako hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unamsihi Mungu. Acha tu maombi ni kiwango chako cha unyenyekevu. Ni lazima ni kwamba ni mawasiliano kati ya Mungu na mtu, kati ya mtu na Mungu. Lakini unawasiliana naye vipi? Kumsihi Mungu. Unamwambia Mungu hivi, Mungu, katika jambo hili peke yangu siliwezi, peke yangu nahitaji msaada wako, peke yangu mimi Mungu sitoboi, peke yangu mimi siwezi kusogea, peke yangu mimi siwezi kupiga hatua, peke yangu mimi siwezi kufaulu mtihani, peke yangu mimi siwezi kupata mchumba mzuri, peke yangu mimi biashara yangu haiwezi kuchangamka. Kwa hiyo unamsihi Mungu, ni kitendo, ni jambo. Unamsihi Mungu hivi, Mungu ingilia kati. Uwe na hakika ukishamwambia Mungu ukampa nafasi ya kuingilia kati, uwe na hakika Mungu ataingilia kati. Mungu akishaingilia kati, uwe na hakika matokeo yatakayotoka si akili zako, si kwa uwezo wako, ni Mungu mwenyewe, kwa sababu ameingilia kati. Sikiliza, cheki watu wanavyofanyaga mjini. Ukiwa na msiba au sherehe yoyote mjini, kuna vijana wanasemaga hivi, tunazamia. Sikiliza, mpaka watu wanakaa, angalieni kuna wazamiaji. Hata ukienda kwenye kumbi unakuta kuna harusi, unaweka mlinzi mlangoni. Kwa nini unaweka mlinzi ukimaanisha hivi, wasije wakaingilia wakavuruga bajeti ya kwenu ya watu uliowaalika. Ndio maana tunakaaga pale tunauliza hivi, kadi yako ni namba ngapi? Ukionyesha kadi ndipo unaingia. Maana yake wanazuia watu kuingilia. Lakini unapokuwa kwenye maombi unamkaribisha Mungu, unamwambia hivi, ingilia kati kwenye hili jambo, Mungu ingilia kati. Watu hawanipendi, Mungu ingilia kati. Watu wananichukia, Mungu ingilia kati. Wachawi wananiroga, Mungu ingilia kati. Ukienda kulala usiku unamwambia Mungu, wewe Mungu, ninaenda kulala, mimi naenda kulala usiku wa leo, ingilia kati, linda nyumba yangu hii. Mungu linda nyumba. Mungu anaingilia kati. Wewe umelala na koroma, lakini ile majeshi yake yameingilia kati, yanakulinda. Ukiamuka unafikiria mjanja, lakini hakikisha kwamba Mungu ameingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu mdogo alifungua biashara ya duka sehemu fulani, na wenzake wakafungua duka pale, akawa anauza siku za mwanzo, baadaye biashara ikakata. Yeye yuko hivi, akirudi tu nyumbani hana hela, unamjua, anafika na kusalimia, Baba shikamo. Unajua tu biashara haipo leo. Lakini akija amechangamuka, unajua tu huyu jamaa leo kauza. Unamjua tu. Sasa hivyo kuja tunamsalimia, Bwana asifiwe, amina. Utafikiri mmegombana naye. Nikaanza, kwani shida iko wapi? Yaani mzee, biashara imekuwa ngumu sana. Shida nini? Akasema nilipokwenda asubuhi kufungua duka, nimefika namkuta jirani yangu wamepangana maduka. Anakuta yule jirani yake amechukua maji, ananawa uso, mengine anaweka mdomoni, alafu anatema kwenye duka lake huku. Alafu anashangaa wateja wanapanga msururu kwa yule jamaa, bidhaa zinafanana, kwaka waingii. Anatoka nje anasimama, wengine anawafanyia hivi, lakini hawaji, wote wanaenda wanapangana kwa yule jamaa yake. Akarudi akasema, mzee, biashara ngumu. Nikamwambia ulifunguaje? Sasa mimi nafikaga tu nafungua, wateja wanakuja. Nikamwambia hakuna. Akaenda siku ya pili, biashara imegonda. Akaenda siku ya tatu, hakuna. Kaishiwa akili. Nikamwambia hivi, tutakuja jioni na mama yako. Kwa hiyo tukapanda kwenye gari tukaenda tukapaki. Tulipoingia pale dukani nikakuta kweli hana wateja. Nikamuuliza umeshauza kiasi gani? Anaonyesha daftari hivi, hajauza. Hajauza. Nikichungulia duka la jirani yake wateja wamejaa. Bidhaa zinafanana. Tena kwake amelipamba kweli kweli, zuri. Wateja hakuna. Sasa nikaingia mle ndani nikamwambia, I say, hapa unamhitaji Mungu aingilie kati. Maana yake hautapata hizo dawa za kwenda kunawa uso uje uteme maji kule. Kwa unamhitaji Mungu aingilie kati hapa. Akasema sasa mzee, tunaombaje? Nikamwambia tunashikana mikono tunaomba. Tukashikana mikono watatu. Nikamsihi Mungu, nikamwambia Mungu, kwenye hali ya namna hii unatakiwa kuingilia kati. Ingilia kati mwenyewe. Ndio tukamuomba Mungu, tukamuomba Mungu. Nguvu za Mungu zikatushukia mle mle dukani. Hatukuonaga aibu, tukaanza kunena kwa lugha. Tunanena kwa lugha, wateja wengine waliokuwa pale wakaanza kushangaa, wanatoka kule dukani wanakuja kushangaa watu. Sisi tunanena kwa lugha barabarani, duka linatazama barabarani, hatujui nani anapita, lakini tumemsihi Mungu aingilie kati. Tukajikuta tu tunanena kwa lugha, wakatushangaa, wanatoka kule wanakuja kushangaa tunaonena kwa lugha. Tukamaliza, amen. Wakaanza, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Tunataka kuondoka, anatuambiaje baba? Sasa mnaondokaje mnaniacha na wateja wote hawa? Bwana Yesu ameingilia nini? Kati. Maombi, hicho ndicho kiwango ambacho kipimo ni maombi. Maana yake ni mawasiliano kati ya mtu na Mungu ambayo unamwambia Mungu ingilia kati. Ndio maana mimi wasihangaike na mambo mengi. Nikifika jambo lote namwambia Mungu hili siwezi, ingilia kati. I say, akiingilia anaingia mzima mzima. Akiingia sasa uje ushangae, anaweza kuingia mzima mzima mpaka ukabaki unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, msii Mungu. Kwa hiyo kipimo kimojawapo kinachoweza kukusaidia ni kumsii Mungu aingilie kati, aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yeyote anayemwendea Mungu kwa maombi anajaribu kumweleza au kumwonyesha Mungu kwamba yeye si chochote bila Mungu. Yeye sio chochote bila Mungu. Anasema kwa vitendo kwamba pasipo Mungu yeye hawezi chochote. Kwa lugha rahisi, unisikilize kwa lugha rahisi. Kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba kutokuomba, hiyo iandike kwa lugha rahisi. Kwa lugha rahisi, nataka kumaliza. Kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba kutokuomba kuna mambo mawili matatu. Kwa lugha rahisi kabisa ni kwamba kutokuomba, cha kwanza ni kiburi. Ukiona huwezi kuomba, cha kwanza una kiburi. Ni kiburi tu. Ndio maana unaweza kulala bila kuomba, kiburi. Ndio maana unaweza kuamka asubuhi bila kuomba, kiburi. Ndio maana unaweza ukafungua biashara bila maombi, Kiburi. Ndio maana unaweza ukapanda kwenye basi bila kuomba, kiburi. Ni kiburi tu. Kiburi tu. We. Unapanda kwenye basi, kiburi tu, unakaa tu. Yaani unaondoka tu, hauombi. Ndio maana ukienda kila sehemu, kiburi tu. Unaenda kwenye guest, kiburi tu. Unafika tu unaingia unalala, kiburi. Ndio kinakusumbua. Unaenda kila sehemu, kiburi tu, kiburi, kiburi tu. Kutokuomba kwa lugha rahisi maana yake ni kiburi. Ya pili, kutokuomba kwa lugha rahisi maana yake nyingine ni dharau. Ni dharau tu. Hivi unawezaje kufikiri hivi? Hivi kama sio dharau, unawezaje Mungu amekulinda mchana kutwa halafu unafika tu nyumbani unalala bila kuomba? Si dharau tu hiyo. Umepishana na magari mangapi humo mjini? Si dharau tu. Mabodaboda wangapi wamekukosa kosa humo? Si dharau tu. Unaenda tu unakaa. Kama sio dharau, unawezaje kushindwa kwenda kwenye ibada Jumapili moja na Mungu amekujalia siku saba umeenda kazini? Si dharau tu. Sasa nimechoka na wageni, ibada haziishi, waliosali siku nyingi pia walishachoka. Dharau tu. Dharau, ni dharau tu. Kutokuomba maana yake dharau. Ya tatu, kutokuomba kwa lugha rahisi kabisa ni jeuri. Ni ujeuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Kutokuomba ni ujeuri tu wapendwa. Ni ujeuri tu tunafanya. Ni ujeuri tu. Wala hatuna sababu ya msingi, ni ujeuri tu. Jeuri tu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni kwa kunisikiliza. Si unaweza ukasimama? Mimi nimemaliza. Amkae niendelee sasa kama mnataka, lakini mimi nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni jeuri tu, ni ujeuri tu wapendwa. Kutokuomba ni ujeuri. Mtu anakuambia, hafu nakuta mtu mzima anakuambia mimi kuomba sio kipawa changu. Jamani, ni ujeuri tu. Ujeuri tu. Hafu yeye anayekwambia siwezi kuomba, anaenda kwa mume wake, naomba hela. Au mtoto hataki kuomba, afu anaenda baba naomba hela. Unashangaa, ni ujeuri tu. Ni kwa kiasi gani Mungu anapotutazama kwenye picha ya namna hiyo, unagundua tu kwamba kilichopungua unyenyekevu. Unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake nyingine ni kumwambia Mungu kwa vitendo kwamba unaweza pasipo yeye. Kutokuomba unamwambia Mungu kwa vitendo hivi, Mungu we, yani mimi naweza mwenyewe bila wewe. Ukiniachia mtihani nitafanya mwenyewe. Kila kitu nitafanya mwenyewe. Nyumba yangu nitalinda mwenyewe. Watoto wangu nitawalinda mwenyewe. Afya yangu nitailinda mwenyewe. Unamwambia Mungu kwa vitendo. Ni kumwambia Mungu kwa vitendo. Hebu sasa fikiri, mara ngapi tumemweleza Mungu maneno magumu kiasi hicho? Anakutazama, anakuangalia, anatufikiria. Mungu anatuonaje? Unagundua tu kiwango cha unyenyekevu kimepungua. Simama juu.